Karibishe mwanamichezo na tufuatilia kupitia channel hii ya Mawengi TV tuweze kuangazia kile ambacho kimetokea kunako dakika 90 za mchezo wa KMC dhidi ya Young Africans, ambapo dakika 90 zimeweza kutamatika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 3-0 katika uwanja wa Jamhuri pale mkoani Morogoro. Nipo hapa na mchambuzi wangu Benito Misana ambaye nimekuwa naye bega kwa bega kabla na hata baada ya mechi kutamatika. Beni, tumeweza kushuhudia mchezo wa kuvutia kutazama, lakini Young Africans kubwa zaidi ameondoka na alama 3, ushindi wa magoli 3. Mchezo uliopita KMC magoli 5, leo ni kama ameenda kupunguza magoli 2 Beni. Lakini kitu kingine cha pili, Joseph Gede mechi 5 no assist, na Young Africans wanaonekana hawazungumzi sana mashabiki, tuseme wameolewa sana mpira jinsi ilivyo au ni matokeo yanambeba. Tuanzie hapa kwanza, dakika 90 zimekuwaje?
Kwa dakika 90 za KMC na Yanga ni dakika 90 ambazo nilizitabiri kwamba timu yote ambayo inaweza ikatumia vizuri nafasi inazozitengeneza inaweza ikawa na magoli mengi sana, lakini dakika 90 ambazo vile vile nilizungumza kwamba Abdulhamini Mwalimu anaweza akapata shida sana kwa sababu kikosi ambacho kimecheza mechi mbili za nyuma au mechi tatu za nyuma ni tofauti na kikosi cha leo.
Naam.
Ikimaanisha kwamba kuanzia golini kuna Djigui Diarra, leo Bakari Nondo Mwamnyeto hakuwepo, Amekosekana.
Amekosekana.
Gift Fred ambaye amezoeleka kucheza mechi za nyuma leo hakuwepo kwenye kikosi. Lakini Djigui Aziz Ki kwenye safu ya ushambuliaji ameonekana kuja na kitu kingine kipya ambacho amekwenda kukiongeza na kimempa wakati mgumu sana Abdulhamini Mwalimu na vijana wake.
Licha ya kuwa hajafunga goli.
Licha ya kuwa hajafunga, lakini kuna zile ile mapishi ya mashambulizi ama zile kuanzisha transition za mashambulizi ulikuwa unaona anafanyaje, anahusika kwa kuisaidia Yanga. Kwa hiyo Young Africans wameanzia walipoishia au wameishia walipoanzia, kwa sababu mechi ya kwanza kabisa wakati msimu unaanza ni hii mechi dhidi ya KMC ambapo Yanga aliibuka na ushindi wa mabao mangapi? Mabao 5-0. Lakini leo anaanza alipoishia kwa kupunguza tu idadi ndogo ya magoli, lakini performance ya hali ya juu. Na KMC kilichohukumu zaidi nadhani ni kutokuelewana. Ndio maana hata ukiona goli la kwanza baada ya kufungwa kutokea kurupushani Ya sekunde 54 ni mistake ndogo ndogo, yani ni mistake za mabeki, yale safu nzima ya ushambuliaji ya ulinzi ndio ilifanya mistake.
Sekunde 54.
Ndio maana watu waliona baada ya goli kufungwa kulitokea purukushani kati ya Ibrahim Mao na Ibrahim Elias, wote tunapenda kumuita Mao, na nani Wilbol Maseke.
Nafikiri hapo ameweka vizuri. Kuna wengine atasema Ninja yule.
Maana Anajiita Ibrahim, anaita Ibrahim Elias Mao.
Mtanzania anacheza Misri. Elias Mao.
Kwa hiyo ni ikatokea purukushani ya hapa na pale, kitu ambacho pengine kilimfanya hata Wilbol Maseke akapigwa bench kwenye nani hafu ya pili hakuanza ya Dennis Richard.
Akaingia goalkeeper mwingine.
Na kifupi KMC leo mi binafsi hawakucheza kwenye rhythm ya ubora ambao tumekuwa nikiwaona toka msimu unaanza. Ni kwamba ni KMC ambayo kuna wakati unaona kabisa anacheza mpira ambao tunasema ni possessive game, ina possess mchezo, inafanyaje? Inacheza, inaenda, inashambulia. Lakini leo ulikuwa unaona eneo la katikati muda mwingi Aliyu Sandala, Frenki nani yule Tangalu, muda mwingi walikuwa wanafanya tu lafu ambazo hazina nafasi kwao. Ndio maana unaweza kuona migongano ilikuwa ni mingi sana kati ya Ridi Aucho na Aliyu Sandala
Pamoja na Awesu Awesu.
Na Awesu Awesu. Kwa nini? Hii ilikuwa katikati kuna bato ambao pengine watu wengi walikuwa hawaioni, lakini kuna watu wengi watazungumza why leo, kwa nini Mudathir leo kahusika kwenye magoli mawili. Mudathir leo alikuwa ni kama kiungo ambaye amehusika sana kwenye kutegea kwamba pale ambapo Aucho wanafanyana harassment na hawa wachezaji, yeye awe ni mnufaika wa kwanza wa ile mipira ambayo inakuwa inakufa. Ile tunasema second ball ya nini ya timu husika. Na ni kitu ambacho amefanikiwa, alikuwa anachukua mpira anaweka yeye anatangulia mbele, na leo unaona ambavyo amerotate vizuri kwenye eneo la katikati, amesaidia timu, amefunga magoli mawili. Kwa hiyo kwa KMC nadhani changamoto kubwa walikosa nidhamu ya mchezo, kwamba walishindwa kuona, walishindwa kucheza namna gani tucheze na Yanga, namna gani sisi mpango kazi wetu tuna implement kwenye mechi ya leo, wakashindwa wacheze kwenye focus ipi. Labda kipindi cha pili mwishoni tumeona wamerejea kidogo, walau wamejitahidi kufanyaje kucheza kama ambavyo wamezoea kucheza.
Kucheza mpira, Wanafika golini japo wakuwa na mashambulizi ya hatari sana. Hebu tuzungumzie, tuseme sasa kwa ushindi huo Young Africans mpaka sasa hivi wapo kileleni na alama 43 Beni. KMC, makosa yalijitokeza katika mchezo uliopita wameyafanyia kazi au pengine Young Africans imekuwa bora zaidi unapokutana na KMC?
Ndio maana nikwambia KMC leo kwa mchezo wa leo nadhani wamerudia kwenye makosa yale yale yaliyojitokeza kwenye mchezo uliopita, mchezo wa kwanza, kwamba walishindwa kuheshimu nidhamu, yani walikosa kitu kinaitwa nidhamu ya mchezo.
Naam.
Ukikosa nidhamu ya mchezo maana yake ni kwamba umeshindwa ama wachezaji au timu nzima wameshindwa kuheshimu mpango kazi ambao umeingia nao.
Okay.
Lakini cha pili wameshindwa kuheshimu mpinzani ambaye yuko naye. Maana yake ni kwamba direct kabisa nidhamu ya mchezo ni kwa sababu wachezaji hao, yaani timu nzima inakosa namna gani inaweza ikacheza pamoja na ikatengeneza mpango wa pamoja ambao utaipa nini matokeo.
Okay.
Maana yake mkikosa nidhamu ya mchezo, kila mchezaji atacheza anavyojua yeye, nipige mbele, nipige nyuma au nipige tu mradi mpira unitoke mguuni.
Okay. Naam.
Kwa hiyo leo KMC kwa kiasi kikubwa namna ambavyo wamecheza kia Mungu, mimi niseme wamekosa kitu ambacho wao pengine mimi nilitegemea kuwaona nacho kwamba wacheze mpira wao kupossess, kwa sababu mbele leo walikuwa wameanza na walikuwa katika eneo la kukaba, alikuwa Frank Tangalo, alikuwepo Ali Sandara, lakini mbele yao walikuwepo watu wawili ambao wana uwezo wa kukaa na mpira, ya Wesu Ibrahim Mao, umeona?
Ali Sandara, Awesu Awesu. Naam.
Maana yake wale wachezaji ambao walikuwa na uwezo mzuri sana wa kupossess na wakakaba na wakarecover. Wesu Awesu tunajua kuna muda anarudi kusaidia kufanya kurecover maeneo ambayo anakuta nini, lakini leo unaona hao wachezaji ambao walikuwa wanacheza tu kwa kuwategemea viungo wawili peke yao wakashindwa kufanya kazi yao kwa wakati.
Naam.
Aziz Ki leo alikuwa hajasogea chini sana, alikuwa hajasogea mbele sana, alikuwa eneo la katikati na yeye akiwa ni mnufaika.
Okay. Na watu pengine walitegemea kuwa leo kuona pengine angescore lakini hajascore.
Hajascore. Kwa hiyo kwa hao wachezaji wawili, hao wachezaji wanne wa KMC ndio wamegharimu timu kwa kiasi kikubwa.
Naam.
Walishindwa kuona namna gani timu wa drive iende mbele au wa drive ipossess au wa drive i defense au wa drive team ianze na tusema na low press ile au ya kupress kuanzia chini ndio imekuja kuwagharimu.
Naam, tuangazie Joseph Guede, mshambuliaji mpya wa klabu ya Young Africans, mechi ya tano Beni. Hana assist wala hana goli. Na mashabiki wa Young Africans ni kama wametulia. Tuseme kwamba mashabiki wa Young Africans au mashabiki wa soka wamekuwa na weledi na mpira au pengine matokeo ambayo Young Africans wanapata yanamlinda Joseph Guede na kuepukana na kusheni za mashabiki kumzungumzia vibaya.
Yes, matokeo yanamlinda kwa sababu timu inapata matokeo, na kuna siku tulikuwa tunafanya analysis mechi, nakumbuka ni mechi dhidi ya Dodoma Jiji na lakini vile vile mechi ya Yanga na Dodoma Jiji, mechi na Yanga na Mashujaa, nikakwambia kitu kimoja kwamba kwenye mechi ya Kagera Sugar, kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji, kwenye mechi dhidi ya Mashujaa, hizi mechi zote Gamondi kuna wakati alikuwa anajikaanga.
Naam. Yanga na Mashujaa. Okay.
Alikuwa anajikaanga vipi? Alikuwa anaitengeneza Yanga ikimtegemea striker mmoja.
Naam.
Striker ambaye ni Joseph Guede, umeona? Au kuna wakati alikuwa anaanza na ball striker. Kuna mechi nakumbuka dhidi ya Dodoma Jiji, Clement Mzize na Guede.
Kuna muda ilianza na Clement Mzize.
Sasa hii flow yote hawa watu wawili combination hapa mbele imeshindwa kuzaa matunda. Kitu ambacho anakifanya ni nini Gamondi?
Na leo tumemwona Mzize anatoka na mpisha Guede.
Yes. Kitu ambacho amekuja nacho, mabadiliko ambayo amekuja nayo Gamondi ni nini? Amefanya mabadiliko sasa ya rotation ya kikosi kwamba sasa hivi timu nikitegemea ma striker ama nikitegemea mtu ambaye atakuja kufunga ambaye tunasema ni typical striker, mimi bado nitakuwa nachelewa.
Okay.
Kwa hiyo leo kitu ambacho amekifanya ni kuitengeneza Young Africans ile ya Aziz Ki, ya kina Aziz Ki, ya kina Pacome ambayo ilikuwa inafunga kabla hawajaja ma striker wengine ambao walikuwepo. Umeona? Kwa hiyo kwa kitu ambacho leo Gamondi amekibadilisha ndio kimewapa matokeo, lakini kwa mujibu wa swali lako ni kwamba ni kweli Joseph Guede analindwa kulingana na aina ya matokeo ambayo Young Africans wanafanyaje, wanayapata.
Labda pengine
Light kama Young Africans wangekuwa wanakosa na point 3 au wanachukua point, angechukiwa zaidi na mashabiki pengine kuliko mchezaji yeyote sasa hivi kwenye ligi.
pale ndipo angechukia mapema.
Kwa hiyo
Tukiwa tunamalizia Ben, tuangazie performance ya Mudathir Yahya Basi leo magoli mawili dakika ya kwanza na dakika 54 kama sijakosea.
yes.
Amekuwa kama vile anaibeba Yanga mabegani.
Nafasi inapopatikana amekuwa bora sana kwenye matumizi ya nafasi kwenye hizi mechi mbili.
Naam.
Yes, kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Yes, kwenye mechi dhidi ya leo dhidi ya KMC. Umeona namna ambavyo yeye kuna wakati anaamua kuibeba timu. Kwa hiyo makocha wa kisasa ndo walivyo kwamba makocha wa kisasa wao wana timu, asilimia kubwa timu zao zinacheza kwa kumtegemea mchezaji, yani kutegemea timu nzima, yani ile crew nzima, kama ukipata nafasi lazima ufunge.
Okay.
Uchezaji una Pep Guardiola, si umeona? Kuna wakati nadhani msimu uliopita kwamba Guardiola alichukua ubingwa, hana typical striker moja kwa moja kama ya ajaja, si umeona?
Kabla ya Erling Haaland hajajiunga na Manchester City.
Alikuwa anatumia kina Raheem Sterling hao, kina Phil Foden wale walikuwa wanatumika kwenye kikosi, Kevin De Bruyne wanatumika wale wale.
Akina Kevin De Bruyne.
Umeona?
Ilkay Gundogan kabla hajaondoka FC Barcelona.
Kwa sasa hivi lazima tukubaliane kwamba ukitaka kutumia typical striker basi umpate striker ambaye ana uwezo wa kukaa, yani ana uwezo wa kumaki vizuri, lakini mastriker sasa hivi Sio tu watu wa kukaa, ni watu ambao lazima warotate eneo tofauti tofauti kwa ajili sasa ya kujitengenezea kwanza wao nafasi, lakini cha pili kuisaidia timu, tofauti na zamani kwamba striker alikuwa anakaa tu hivi eneo la mbele asubirie namba 9 asubirie, si umeona?
Naam.
Kwa hiyo kwa kinachombeba ama kinachoshindwa kumuondoa Guede ni aina matokeo ambayo Young Africans wanapata, na hisi wasingekuwa wanapata matokeo mazuri sasa hivi ingekuwa unaona kelele zingekuwa ni nyingi sana kwa upande wake, kwa upande wake.
Mashabiki wangeongea sana. Mechi ya tano leo Beni, Young Africans anapata ushindi mnono mara baada ya mechi nne kushinda kwa mazingira magumu kulingana na aina ya mchezo.
Yes.
Mchezo wa leo ni wa mwisho na mchezo utakaofuata mbele yao unaenda kucheza CAF Champions League dhidi ya CR Belouizdad.
Yes.
Pengine tunaweza kusema kwamba mchezo wa leo unaweza kuwa umeongeza kitu kuelekea mchezo muhimu wa CR Belouizdad ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yes, ni inaweza kuwa ni kipimo sahihi, kinaweza kikawa ni kipimo sahihi kwa sababu unakwenda kucheza na timu ambayo ni ngumu, na mbali kuwa na timu na ugumu, lakini mashindano yenyewe na nafasi ya kundi namna lilivyo, kundi limenuna na ni kundi ambalo limenuna likiwa wazi, si umeona?
Kundi limenuna.
Yaani ni aliye mwisho anaweza akanani, yani ni kama pera hivi, pera ukiona nje limeteleza, lakini ndani lina magumu, yani magumu magumu kidogo, si umeona?
Maanake hata aliye mwisho anaweza kafuzu. Naam. Okay.
Maana yake ni kwamba inawezekana ni study nzuri kwamba sasa hivi kikosi changu kimerejea chote. Kwa hiyo kwa mechi pengine nirekebishe wapi, nirekebishe. Kwa hiyo Gamondi inaweza kuwa ikamsaidia zaidi kwamba mechi ijayo hebu nisianze kwa kumtegemea striker peke yake.
Naam.
Timu nzima, ile safu nzima ya shambuliaji husike kwenye nini? Kwenye namna ya ufungaji wa mabao kivyovyote vile. Umepata nafasi, funga kwa ajili ya kuisaidia timu na sio usimtegemee striker. Kwa hiyo leo yes, mimi naweza kukubali, naweza kawa ni moja kati ya mchezo ambao unatumika kwa ajili ya maandalizi ya mchezo dhidi ya CR Belouizdad.
Na tuliweza kuona baadhi ya substitution zikifanyika na kutoa baadhi ya wachezaji wakapumzike kwa ajili ya kujiandaa.
Ya wachezaji ya tarehe 24 watakuwa na mechi. Yes.
Naam, sisi tuseme hatuna la ziada. Alikuwa nami Karibu Mashaka, Benito Misana alikuwa kama mchambuzi wangu hapa, ameweza kuzungumza dakika 90 za mchezo kati ya KMC dhidi ya Young Africans ambazo zimetamatika katika dimba la Jamhuri pale mkoani Morogoro, Young Africans akiibuka na magoli 3, lakini pia na alama 3, akiendelea kujikita kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League akiwa na alama 43. Nikukumbushe, endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo na hata za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote.